Wema. Mzima.
Safi.
Niambieni.
Nahodha wa Tanzania wanatamani kusikia kutoka kwako. Mchezo dhidi ya Uganda kwenye taifa la Misri umechukua alama 3 na ushindi ambao Tanzania inajivunia kweli kweli. Ni kwa kiasi gani mnatamani kucheza michuano ya AFCON msimu huu?
Mchezo gani? Hivyo tumecheza mechi? Tushasahau hiyo. Hiyo imeshapita.
Marejeano sasa.
Nafikiri yes, tunachoangalia focus ni kwenye game ya Jumanne.
Naam.
Tunamshukuru Mungu of course, game iliyopita tumeshinda, but nadhani it's imesha kwenda na focus yetu ni kwenye game ya Jumanne kuhakikisha kwamba tunapata ushindi pia.
Kama wachezaji ni kwa kiasi gani mnatamani kushiriki michuano ya AFCON mwaka huu?
Of course lazima tutamani. Nadhani kila mchezaji ana hamu. Kwa wale ambao walikuwepo 2019 wana hamu ya kurudi tena, na kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kushiriki na wana hamu kubwa sana ya kuwepo katika mashindano hayo. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji atajituma kwa 100% kuhakikisha kwamba tunapambana kuipata hii nafasi.
Nahodha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Daktari ameahidi kwamba kila goli anatoa milioni 10.
Mama Samia.
Nyinyi kama wachezaji, wewe kama nahodha unaweza kumwambia nini mama?
Tunamshukuru mama kwa ahadi, ni jambo zuri, ila sisi kama wachezaji nafikiri focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika game zote. Then mama kama ameamua kutuongezea motisha na morali ni jambo zuri, ila kwa sasa hivi hatufikirii sana kuhusu hilo kwa sababu muhimu ni kuipigania nchi na kuhakikisha kwamba nchi inafanya vizuri katika nyanja hii ya michezo.
Samatta, hapo hapo mmeahidiwa milioni 500 mkifanikisha kuipeleka Taifa Stars AFCON kwa mara ya tatu katika historia. Kama wachezaji, mara baada ya kusikia taarifa hizi mlizipokeaje na mlizungumza nini?
Sidhani kama wachezaji wamesikia kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaizungumzia hiyo taarifa. Yaani kwa wachezaji hakuna, sijamsikia mtu anazungumzia hiyo taarifa. Wachezaji wote wamemute, focus yao ni kuhakikisha kwamba wanashinda games.
Mara baada ya sisi kukwambia umeipokeaje?
Sijaipokea kivyovyote kwa kweli. Naomba msiniulize maswali ya mitego. Tuhakikishe kwamba tunapambana kwa pamoja, tushirikiane kuweza kuhakikisha tunapata nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON. Ahadi na nini hivyo tutakuja baadaye.
Samatta, mlikuwa mnacheza Misri dhidi ya Uganda, ambao Uganda anatumia Misri kama uwanja wake wa nyumbani. Hii iliongeza favor kwenu kwa maana mlikuwa kama ni neutral ground au mlihisi mko ugenini kweli kweli?
Kiasi. Kiasi. Nadhani niliongea wakati tuko Egypt. Kiasi iliweza kutusaidia kwa sababu ilikuwa ni neutral ground. Tulilifahamu hilo. Then ikatu favor somehow. Unajua unapocheza na mtu nyumbani kwake inakuwa ni ngumu. Kumfuata mtu kwake na kumpiga si jambo rahisi. Lakini inapotokea bahati kama hii mnapata kwenye neutral ground, then anything can happen. Na kama ulivyoona tumepata ushindi. Sasa tunarudi nyumbani. I hope Watanzania watakuja kuhakikisha kwamba nyumbani hatoki mtu, si ndio? So yeah.
Watanzania wamekuwa na matumaini makubwa baada ya ushindi wa kwanza, na tunaamini mnaweza mkapata matokeo tena chanya katika mchezo wa marudiano Jumanne. Kwa mtazamo wako, mara baada ya ushindi ule na mkawa mnafurahi, Watanzania wamefurahi, uliongea nini labda na wachezaji wenzako wewe kama kapteni?
Niliwapongeza kwa ushindi, lakini niliwataka wasahau mara moja iwezekanavyo, kwa sababu game ya marudiano ni baada ya siku 3. So baada ya ushindi niliwapongeza, tukafurahi of course in a dressing room, lakini baada ya kutoka pale nikawaomba wasahau moja kwa moja kwa sababu bado haijaisha na mpira ni mchezo wa miujiza. So we need to kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi inayofuata.
Samatta, zungumza na Watanzania, watarajie nini kuelekea mchezo wa Jumanne?
Sisi tutahakikisha tunapambana 100%, 200, 300, whatever. Tuhakikisha tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi inayofuata.
Tunakwenda AFCON mwaka huu.
Mpira uko hivyo, mpira uko hivyo. Sisi tutapambana.
Sawa, asante.
Haina shida.
Niambie mwana.
Simon, mchezo wa Uganda pale Misri umeipa Tanzania alama 3. Tueleze ni kwa kiasi gani unajivunia kuchukua alama 3 kwenye mchezo ule?
Cha kwanza kabisa na kwanza tunashukuru Mungu tumefika salama, na cha pili tunashukuru kuweza kupata ushindi, lakini ushindi huu si wa kwetu, ni wa Tanzania kwa ujumla, na tunashukuru pia Rais wetu wa Tanzania Mama Samia kwa support anatuonesha. Kiukweli sasa hivi mpira unazidi kukua siku hadi siku, ukiangalia ngazi ya vilabu, ukiangalia timu ya taifa, na mimi nasema kwamba tuendelee kumpa support mama yetu, rais wetu wa nchi, na sisi hatutomwangusha.
Matarajio kwenye mchezo wa Jumanne?
Kikubwa ni kujipanga tu, unajua hatuna muda, Na tumebakiza siku moja tu, siku mbili ili tuweze kurudiana nao. Mimi naamini hatutaki kubweteka, kikubwa tu washabiki waje kwa wingi ili tuweze kuweza kufanya vizuri, tuweze kujihakikishia kuna kundi letu.
Watanzania wana hamu sana kuona timu yao ya taifa ikishiriki michuano ya AFCON mwaka huu. Msimu uliopita tumekosa. Unawaahidi nini Watanzania msimu huu tunakwenda AFCON?
Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutakwenda tu, kwa sababu tumejiandaa vizuri, na ukiangalia pia kocha mpya, lakini pia ameweza kumjua mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na yeye pia anahitaji time kwa sababu sio wote ambao wanawafahamu.
Msuva, baada ya kufunga goli mama alifurahi na kuahidi kwamba kuanzia mchezo unaokuja atakuwa anatoa zawadi ya shilingi milioni 10 kila goli. Wewe umepokeaje?
Tumepokea vizuri, ndio nilikuwa nasema ni anatumotivate sisi wachezaji, ni kitu kizuri, lakini pia hatuhitaji kumwangusha. Sisi tunahitaji kupambana, tunalipambania taifa na yeye mwenyewe akiwemo, kwa sababu anavyotu motivate ina maana kuna vitu vikubwa vinakuja mbele yetu, kwa sababu mpira sasa hivi umezidi kubadilika kiukweli toka ameingia mama, na sisi hatuwezi kumwangusha. Tutaendelea kupambana na tunahakikisha tunavuka kuna hii hatua.
Tuliona baada ya mpira kutamatika kule Misri, nahodha Mbwana Samatta haikubeba, lakini pia mkawa mnazungumza vitu gani ambavyo mlikuwa mnaongea kama wachezaji?
No, kapteni anafahamu kila mchezaji ambaye yupo timu ya taifa, anafahamu uwezo wake na anaheshimu. Alinibeba kutokana na mara nyingi nimekuwa nikifunga mara kwa mara. Kwa hiyo anaamini sana uwezo wangu. Hata before mechi aliniambia kwamba hii mechi naamini Simoni wewe ndio utatubeba. Yaani anaamini uwezo wangu, lakini pia kama timu anaendelea kutupa support, na before team yani before mechi kuanza lazima aongee kwamba hii mechi jamani tunahitaji ushindi. Sio mimi tu, kwa mtu yeyote. Ila mara nyingi huwa ananionyesha kidole mimi kwa sababu anaamini uwezo wangu uliokuwa nao.
Msuva, una kismati hicho, tumeona katika mechi nyingi za maamuzi hapa ukiamua na timu yetu ya Tanzania kupata alama 3 na kufuzu. Pengine una neno gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mchezo unaofuata?
Kikubwa kwanza tunashukuru kwa support ambayo anatuonesha sisi wachezaji wa Kitanzania, na sio sisi tu, hata vilabu pia, na nimeona pia anafanya vizuri, ana support, anaweka hela. Sisi kiukweli hatutomwangusha, tunamwahidi hatutomwangusha, tutaendelea kupambana na ikiwezekana zile hela alizokuwa anaziahidi aziongeze. Sisi hatutomwangusha, tutafanya vizuri tu.
Shukrani.
Shukrani sana. Asante.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!